Ehe.
Wa kwanza akaoa, akafariki.
Ukiwa na roho ndani yako utashinda mauti. Haleluya. Wa kwanza akaoa akafariki. Wewe kuoa ni shida. Walikuwa wamewekewa mipaka kwamba ukioa, ukijaribu kuoa, ukioa, halo, anza kutembea kwa roho.
Yule mke wake.
Haya, Katana amekufa.
Vivyo
Halo, akaachia Kazungu mke wake. Katana alipokufa, Kazungu akaambiwa na wazee, haya, eh? Hala, hala. Haya, chukua kifo hiki, akaambiwa chukua hiki kifo. Haya, endelea.
Vivyo hivyo wa pili naye.
Haya, Kazungu naye bo. Haya, walikuwa ngapi? Walikuwa ndugu ngapi? Wa kwanza ameenda, si ndio? Yule mwingine akamwona wazee, haya, hala mauti haya. Sawa. Wa pili kaburi ngapi hizo? Endelea.
Na watatu.
Haya, watatu akahala naye. Ehe.
Hata wote saba.
Hata wote saba. Uf. Ukawa na makaburi mangapi?
Saba.
Kwa sababu ya bibi Endelea hapo chini.
mmoja. Mwisho wa wote yule mwanamke.
Sema mwisho wa wote.
Mwisho wa wote.
Ehe.
Yule mwanamke naye. Basi katika
Wewe, yule mwanamke alifanyika nini?
Akafa.
Umeona umesoma vizuri nini? Soma vizuri hapo.
Mwisho wa wote. Yule mwanamke akafa naye.
Yule mwanamke naye ukawa na makaburi mangapi? Nane. Sasa wale wakimwendea Yesu wameacha makaburi wapi mangapi? Nane. Kwa boma ndio wanamuuliza Yesu. Swali lao lilikuwa ni nini? Badala waulize Yesu kile kiliwaua ni nini, wao wanauliza swali lingine. Wanasema sasa siku ya ufufuo huyu bibi atakuwa na mume gani? Halo? Halo? Ile roho ambayo umebeba izuie mauti kuanzia leo. Hata kama kwenu kuna mauti, wewe ukizaliwa kwa roho, ile roho ina uwezo wa kuzuia mauti. Inaweka ukuta kuanzia leo. Ile roho umebeba iweke ukuta baina ya wewe na mauti. Hezekia akamlilia Mungu, Isaia 37, kuna roho ya mauti ilikuwa imeshuka, na Hezekia akaomba akamwambia Mungu, niongezee miaka. Na Mungu akamwongezea miaka 15, akachukua kile kivuli cha mauti akakiregesha nyuma. Leo Mungu, ile roho ambayo iko ndani yako ikusaidie kuregesha mauti nyuma yako. Mauti ondoke iende nyuma yako. Kwa biashara yako itoke iende nyuma yako. Haleluya. Maliza.
Basi katika kiama atakuwa mke wa yupi katika wale saba? Maana wote walikuwa.
Haleluya. Wote walikuwa wanaishi hapa duniani wanaume wangapi? Saba. Sasa kuna ufufuo. Yule bibi wanasema yule bibi si atafufuliwa, na wale waume saba si watafufuliwa, atakuwa mke wa nani na waume ni saba? Ha? Kuna Charo Katana amesimama hapa, ataolewa na nani? Eh? Wa kwanza ndio atakuwa bwanake. Haya, hebu Yesu alijibu nini? Yesu akasema nini?
Yesu akajibu akamwambia, mwapotea kwa kuwa hamjui maandiko wala uweza wa Mungu. Kwa maana katika kiama
Katika ufufuo. Haleluya. Ukizaliwa na roho kuna ufufuo. Halo. Kile ambacho umebeba roho kuna ufufuo. Haleluya. Na ile roho ya ufufuo inakaa ndani yako, ndio maana magonjwa yakiingia, afya yako ikifa, ukiombewa kunakuwa na ufufuo wa afya yako. Kama kuna roho ilikuwa imeingia umaskini ya mauti, ukiombewa, kwa sababu roho yako imebeba ufufuo, tena unaamka tena unaanza kupata pesa.
Amen.
Kama biashara ilikuwa imekufa, ni roho ya mauti imeingia, lakini kwa sababu umebeba roho ya ufufuo, ukiombewa, biashara inaanza kupendeza.
Amen.
Halo. Haleluya. Unasikia umefunguliwa? Unasikia uko sawa? Kuna roho ilikuwa imeingia ndani yake, anaambia upande huu hauwezi, unauma mpaka hawezi fanya kazi yote. Nime